Hey, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi ndugu zangu, kwema kwema? Naamini kila mtu yuko sawa. So mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu naona nime recover, naona nimeshapona tayari. Japo sio sana nguvu ya juu sana, lakini naona tayari niko sawa. Niko naumwa kidogo hiyo wiki iliyopita, lakini imenifanya nijifunze mambo mengi sana. Let me start by saying this. In challenges we grow. Kwamba kupitia matatizo ndipo tunakuwa. Yaani matatizo yanatufanya tunajitambua zaidi. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba ni sawa nikisema kwamba tunahitaji matatizo mengi zaidi kama wanadamu ili tuweze kuboresha baadhi ya maeneo kwenye maisha yetu. Aha. Sasa hii ni concept ambayo ngumu naweza nikasema kwa watu wengi sana kuielewa, kwa sababu watu wengi wanatafsiri ya matatizo kwamba kama kitu ambacho kimekuja kuangamiza au kama kitu ambacho kimekuja kuwapoteza, kuwafanya waende astray, waondoke kwenye track ya maisha au track ya kile ambacho mko kitafuta. Matatizo ya kila aina yakiwemo magonjwa ni kwamba yamekuja kutuboresha namna fulani hivi. Kuna video nilirekodi nafikiri kwa tu siku ya pili baada ya kuugua, nilipopata nafuu kidogo nikawa nimesoma, nimegundua vitu fulani, nimejua vitu fulani, kwa sababu nikasema ngoja ni share mambo kadhaa ambayo mtu unaweza kufanya ukiwa unaumwa. Kwa hiyo ikawa ni faida kwa watu wengi ambao wangepata ujumbe ule, ile siku wakiugua tayari wanakuwa wanajua nini cha kufanya. Sasa katika moja ya kitu ambacho nilisema siku ile ni kwamba faida mojawapo ya mtu ukiwa unaumwa au kitu gani unatakiwa ukifanya ukiwa unaumwa ni kwamba utumie ule muda kwa kusogeza karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Na hata sio, yani sio tu kwamba wewe ndio uamue, lakini uweze amini kumbe ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Niliposoma sehemu sasa ndio imefanya nifanye hii somo la leo. Kwa hiyo nikasema kile kitu ambacho nimejifunza katika wakati mimi naumwa, then nitashare na wewe mambo mawili matatu ambayo yanaweza kuwa mazuri sana kuyafahamu, kwa sababu yanaweza yakamsaidia mtu kumsogeza hatua fulani kwenda mbele zaidi katika mafanikio. Yes. Karibu sana, hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale wageni kabisa, hakikisha una subscribe, una comment, una share, una like, yeah, kwenye video zote ambazo ziko hapa, kwa sababu kuna mengi sana tunajifunza kawaida tu katika maisha yetu ya kila siku kama hivi. Sawa sawa. So leo nilikuwa nataka ni share na wewe mambo machache ambayo nimejifunza katika kipindi hiki nikiwa naumwa. Jambo moja hapo nilosema katika ile video ambayo nilikuwa nimeitengeneza siku naumwa, tena nilikuwa nimelala. Kama hujaiona video unaweza ukaclick card kwenye corner hapo. Baada ya hii then unaweza ukaclick ukaiangalia, sawa. Nilisema kwamba utumie muda wa kuumwa ukusogeze karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. This time nilikuwa nikijaribu kuisoma Qur'an, kwa Qur'an, kitabu chetu Islam, kwa sehemu kubwa. Nilichokutana nacho ni kwamba kimojawapo ni kwamba kumbe unapokuwa unaumwa, unapougua, yani hauugui isipokuwa Mwenyezi Mungu anakusamehe baadhi ya madhambi katika ugonjwa huo au kupitia ugonjwa huo. Wow. Okay, kwa hiyo kumbe wale watu ambao mara nyingine wanajikuta labda wanaanza kutukana ugonjwa au kusemea vibaya ugonjwa au kukas, kuulaani ugonjwa kwamba huu ugonjwa unanifanya nini nini nini, this they shouldn't, wasifanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kumbe ugonjwa unapokuja katika mwili wako, ugonjwa unapokuattack, na maana Mwenyezi Mungu anatumia nafasi ile kukusamehe baadhi ya madhambi kupitia yale mataabiko unayokuwa unapitia kwa ugonjwa ule. Sawa sawa. Sasa hii concept kwa nini ni ngumu? Ni ngumu sana kuelewa, kwa sababu pia ni ngumu sana kwa mwanadamu kuelewa busara ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuelewa tu busara ya Mwenyezi Mungu au kukubaliana au kuendana nayo busara ya Mwenyezi Mungu, yani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwanadamu ana busara zake ambazo anazijua yeye mwenyewe. Ukimleta kwenye busara za Mwenyezi Mungu, nyingi zinaonekana kama hazi make sense, inaonekana kama kivipi? Yani hebu fikiria kwamba kumbe unapopitia matatizo, wakati mwingine Mwenyezi Mungu anajaribu either kukuonyesha kitu bora zaidi au anakupitisha katika matatizo ili yakupeleke katika kitu bora zaidi. Ana tafsiri nyingine ni kama hivi kwamba labda mtu anakuwa anataka kitu fulani, sawa sawa, anakitaka kile kitu, ana fight, ana fight, afu kile kitu anakikosa, afu yule mtu anasikitika sana, analala, yani anaumia sana. Lakini kumbe katika kule kuumia kwake yeye anaona kama vile yani kwamba Mungu ampendi, yani labda kwa nini akose, kwa nini hana bahati. Kumbe Mwenyezi Mungu wakati mwingine labda anamuepusha kwa sababu kile kitu kinaweza kuwa ni cha shari kwake au ni kitu ambacho kinaweza kumletea matatizo kwamba kwake yeye, sawa sawa. Hii ndio concept kwamba Tunatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa maana yeye anatujua zaidi, yeye ndo katuumba jamani. Kwa hiyo tunapokosa vitu fulani wakati fulani, huenda sio labda wakati wetu wa kuvipata, au hatutaki kupata, au huenda tunahitaji kupata labda vitu vikubwa zaidi na vyenye maana kubwa zaidi na vyenye thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo inategemea mtazamo wako wewe utakuwaje, lakini kama ukiwa una mtazamo positive wa namna hii, ina maana kuanzia leo hautajisikia vibaya kwa kukosa nafasi fulani, hautajisikia vibaya kwa kukosa jambo fulani, as long as wewe ulicheza nafasi yako vizuri, kwamba umefanya vitu vyako vizuri kabisa jinsi inavyotakiwa kuwa, then unaweza ukaona moja kwa moja kwamba okay, kumbe kuna point sehemu. Na uzuri wa maisha ni kwamba maisha haya tunayoishi sisi ni kwamba huwa hayaeleweki wakati tunaishi, lakini yanaeleweka ukishapita, kwamba life is always understood backwards. Yani ukishapita level fulani ukageuka nyuma ukatazama, then unaanza kuelewa, oh, kumbe ndio maana wakati fulani lilitokea jambo fulani, ndio maana wakati fulani lilitokea jambo fulani, ndio maana tatizo fulani lilinipata wakati ule, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tatizo lile, ndio maana nimekuwa leo hivi nilivyo. Then una appreciate kupata lile tatizo. Kwa sababu gani? Umejifunza kwamba lile tatizo limekuja kwako sio kama tatizo, isipokuwa limekuja kama stepping stone kukufanya uweze kupaa kwenda mbele zaidi, kwenda kwenye wakati mwingine zaidi, au sehemu ambayo bora zaidi. Mimi mwenyewe ni shahidi kwenye hilo. Kuna baadhi ya matatizo ambayo tumepitia kwenye maisha, ukija baada ya muda ukianalyze, ukiangalia tangu kile kipindi umepitia tatizo, unagundua limekufanya kuwa bora zaidi. Hata mimi ni matatizo yamenifanya kuwa bora zaidi kitabia na baadhi ya mambo na mengi sana katika maisha saa ambayo naweza nikaongelea ni mafanikio. Yes, break fupi kwa afya. Mgonjwa bado mimi. Kama kwenye tangazo lile. So ni vigumu sana mwanadamu kuelewa busara za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa mwanadamu mara zote busara za Mwenyezi Mungu inamaanisha kupoteza. Kupoteza nini? Kwamba kama hivyo nilivyokuambia kwamba labda mtu alikuwa kwenye peak, kwenye jambo fulani, alikuwa anafanya vizuri, anapata hela nyingi sana, anafanya hivi, kawa maarufu sana, kawa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ikatokea tatizo, akatoka pale, akawa hayupo tena pale, yupo tena pale kwenye mambo yale, yupo kwenye mambo mengine. You see, kumbe ni labda ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba anampitisha hapo ili ampeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa yeye moja kwa moja anaona kwamba anapoteza, kwa anachukia the whole situation, kwa anaweza akaingia kwenye matatizo zaidi akishindwa kukubaliana na ile hali. Tatizo linapokujia haliji kukuangamiza, isipokuwa kila tatizo linakuja na mbegu ya suluhisho ndani yake. Kwa maneno, unachotakiwa kuangalia ni kwamba ni kuangalia ile suluhisho gani ipo katika tatizo lilokupata wewe, na uweze kuangalia na uweze kujifunza, ili utakapotoka pale uwe mtu mkubwa zaidi, uwe mtu mwenye uelewa zaidi, uwe mtu mwenye experience zaidi, na unaweza ukawa mentor mzuri au mwalimu mzuri wa wengine kupitia vitu kama hivyo kwenye maisha ambayo yanawakuta wengine ambao wanaweza kuwa ni wadogo zako wanaokufuata, au watu wengine ambao wanakutazama wewe na kujifunza mengi kuhusiana na maisha. Lakini kwa busara hizo hizo kwa Mwenyezi Mungu huwa kwetu sio kupoteza, isipokuwa kwetu huwa ni kupata zaidi. Kwa nilichojifunza ni kwamba kwanza usiuchukie ugonjwa unapokuja, na usichukie tatizo lolote linalokupata. Sasa yaani kiasi kwamba ukaanza kukasu, ukaanza kulaani ule ugonjwa au kulaani ile tatizo. Ni kuliangalia kwa macho mawili kwa makini na kuangalia, je, tatizo hili linakuja kunifundisha nini, au ugonjwa umekuja kunifundisha nini? Au kwenye ugonjwa yani hamna shaka kabisa, kwa sababu ukisogea karibu zaidi na Mwenyezi Mungu ukawa unafanya ibada zaidi na yote ambayo amekuagiza, ina maana huenda akakufutia madhambi yote. Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo tatizo lolote pia likikupata, hali kadhalika unatakiwa uangalie kwa makini kwamba kuna somo gani ndani ya tatizo ambalo limekupata. Sawa. Cha msingi unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba umefanya sehemu yako vizuri vizuri kabisa, alafu mengine mwachie Mwenyezi Mungu. Muamini Mwenyezi Mungu. Muamini Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Tunaweza kujiuliza kwamba kwa nini muamini Mwenyezi Mungu? Nataka muamini sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatujua vizuri. Huenda wewe unajifahamu vizuri, niko sehemu tu fulani, lakini amini mimi kwamba Mwenyezi Mungu ndo anatujua vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni viumbe wake, yeye ndo ametuumba. Alitufikiria kabla hata hatujatokea. Kwa maana hiyo alianza kutufikiria, alianza kutuelewa, anatujua, anatujua fika. Nitakueleza zaidi. Kwa hiyo, kwa nini umwamini Mwenyezi Mungu? Unatakiwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu nimesema yeye ndo alituumba. Kwa maana hiyo yeye ndo anatujua sisi vizuri sana. Japo watu watakao wabishana kwamba bana, mimi najijua vizuri zaidi. Wewe huwezi ukajijua zaidi ya yule ambaye amekuumba. Kwa mfano hii glass hapa, Ishaisha juice tayari. Hii glasi hapa, niulize swali, inajijua kwa nini ilitengenezwa? Jibu ni hapana, haiwezi kujua chochote. Kwa hiyo kuto kujua kuna athari nyingi sana, na maana kwamba ndani yake kunaweza kuingia kitu chochote kile ambacho sisi tunaweza kutaka kiingie, lakini yenyewe haitakuwa na power ya kuzuia. Kwa sababu haijui kwa nini ilitengenezwa, ina maana haina power ya kuzuia chochote kitaingia ndani yake. Lakini ingejua, ingekuwa na uwezo, ingesema bana, mimi usiweke hiyo mchanga huko. Ila nani ambaye, sikiza concept, nani ambaye anaweza kusema, kutuambia kwamba bana, hii glass usiwekee mchanga? Ni yule ambaye ameitengeneza. Atakwambia concept ni nitengeneze hii glass kwa sababu nilikuwa nataka hii glass iweke maji, iweke vitu vya kutumika, vimiminika, vinywaji na nini. Sawa sawa. Kwa hiyo utagundua kwamba ni yule aliyetengeneza kitu, ni yule aliyesababisha kitu, ni yule aliyeumba, aliyeunda, yule ambaye ndiye chanzo cha kitu ndo anajua sababu, kwa anakijua vizuri zaidi kuliko kitu chenyewe kujifahamu chenyewe. Sawa sawa. Na hapo utaona kuna tatizo kubwa sana. Wengi wale ambao wanapenda kuandika kwenye account zao labda my life my rules. Leo unatakiwa uanze kupata fikra mpya kwamba your life your rules, kwamba those are just simple rules umeset wewe mwenyewe, lakini there are major rules, zipo rules za mwenyewe ambaye alituumba sisi na tunabidi tuzifuate. Sawa. So nimesoma soma pitia Quran, nitakupitisha kidogo kwenye mistari kama miwili ya Quran. Mmoja wapo ni ule ambao umeandikwa kwenye 65:3 Quran. Allah anasema kwamba na tutamruzuku mwanadamu kutoka katika vyanzo asivyovifahamu. Sawa sawa. Yani vile vyanzo ambavyo hana idea kabisa. Ni kwamba tutamruzuku mwanadamu kutoka katika vyanzo ambavyo havifahamu kabisa, hana idea, hajui, hakuvitegemea. Sawa sawa. Na yoyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamtosha. Kwenye Quran. Lakini na kuna sura nyingine tena, aya nyingine tena ambapo Mwenyezi Mungu anaendelea kusisitiza, au Qur'ani karibu yote inasisitiza kwamba juu ya tabia ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kwamba hiki sio kitu tu labda cha muda mfupi, cha mara moja, au sio ombi, au sio kitu ambacho mpaka ukijisikia leo unataka kumwamini Mwenyezi Mungu. No, yani inatakiwa, ni lazima sisi tumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafurahia jambo likiwa hivyo, kwamba anataka sisi tumwamini. Na hili linasisitiza zaidi pale ambapo Qur'ani inatoa tafsiri ya muumini ni nani. Muumini tunajua ni mtu wa ibada, yule muumini. Kwamba muumini inasema kwamba waumini ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao hujawa na hofu, yani nyoyo zao zaingiwa na hofu. Anapotajwa Mwenyezi Mungu yani wanakuwa wanaogopa. Jina kubwa lililotajwa kwamba ni la Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa sisi wote na kila kitu kilichomo. Kwa lazima wanapata ile hofu, sawa sawa. Na zinaposomwa aya zake basi imani zao pia zinaongezeka. Yani imani zao zinapanda zaidi, zinakuwa juu, na wanaendelea kumwamini na wanamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kupitia hayo machache ambayo mimi nimejifunza, nikaona kwamba naweza nikayapitisha kwako pia ukajifunza leo hii kwamba tunahitaji sana kumwamini Mwenyezi Mungu, na ni vizuri sana tukawa wepesi kuelewa busara za Mwenyezi Mungu kwa pale ambapo tunakuwa tunakosa yale ambayo katika matarajio yetu, yale ambayo tulikuwa tunayategemea, yale ambayo tulikuwa tunayataka. Lakini tunataka tuangalie zaidi kwamba je, Mwenyezi Mungu huenda ametuandalia kitu bora zaidi, au kwamba huenda Mwenyezi Mungu anajaribu kutuonyesha kitu fulani kwamba labda sisi sio wa level hizo, labda sisi ni wa level zile kule kubwa ambazo anajaribu kuziandaa. Lakini ukiforce, uking'ang'aniza, basi unaweza ukakipata kitu na kisikufai chochote, au unaweza ukakipata kikakupoteza, au unaweza ukakipata tu na kikapotea na kikakuachia majonzi makubwa. Lakini ukiwa mwelewa pamoja na mtu mwenye subra, mwenye kusubiri, ina maana unaweza ukafika mbali zaidi. So tufanye katika yote tukiwa vijana, na tusahau sana kufanya ibada, kwa sababu ni jambo kubwa zaidi. Na washukuru sana wale wote ambao waliniombea dua nzuri kipindi chote, sawa sawa, na niko sawa sasa hivi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki sana. So tuendelee kuwa pamoja in Success Path Network, H1 Teach 1. Till next time, like, comment, share. Share kwa mtu ambaye unaona kwamba inaweza ikamsaidia kitu chochote. Tuendelee kuwepo, tutaendelea na vitu vingi sana. Ningependa nisome mambo mengi sana kwenye comment hapo chini. Kwa content za namna gani mnapenda kuzisikia this time tukirudi, kwa sababu tunakuja kwa speed zaidi sasa hivi. Okay, so ama.